Karibu sana ndugu mtazamaji, na tunaendelea na ule mtiririko wetu wa kuangalia namna gani mazingira ambavyo yanakuathiri wewe, lakini pia na watoto. Na leo hii tunaenda hatua moja ambapo tutaangalia ushawishi wa kimifumo au mifumo iliyopo kwenye jamii inachangiaje wewe kuwa ulivyo, kwa sababu mifumo iliyopo kwenye jamii inachangia kukuathiri namna gani ambavyo ulivyo, namna gani ambavyo utafanya mambo mbalimbali. Sasa katika eneo hili kuna mambo ya muhimu tutaangalia. Jambo la kwanza, tunapoangalia ushawishi wa kimfumo, tunaangalia sera za zamani na za sasa. Sera zote ambazo ni za zamani na za sasa zimechangia kwa namna moja kukufanya uwe ulivyo, kwa namna chanya au kwa namna hasi. Kama sera zilizopo haziangazii maendeleo yako katika yale maeneo yote, yani kiakili, kimwili, kijamii, hisia, lugha na mawasiliano, hata kiroho. Kama sera zilizopo haziangazii haya maeneo yote kwa pamoja na kwa jumla wake kama mfumo, inamaanisha ni ngumu sana wewe kuwa vizuri. Kwa hiyo angalia sera mbalimbali, sera ya afya ipoje, sera ya elimu ipoje, sera za mazingira, sera za watoto, hizo zote zilizopita na zilizopo sasa zinachangia sana wewe ulivyo na mtoto wako ambavyo atakuwa. Nyingine ambacho tunaangalia ni ile mifumo ambayo tunasema kutokuwa na usawa katika jamii. Jamii yetu kuna utofauti mkubwa kati ya wale walionacho na wale wasionacho, na tafiti zinaonyesha watu 1% tu wanamiliki utajiri wa watu 99% duniani, na hawa watu 99% wanamiliki 1% tu ya utajiri. Hii inatupa picha kwamba kuna matabaka mengi sana katika jamii. Kwa hiyo matabaka yanaweza yakakufanya uwe vizuri au uwe vibaya. Kama uko tabaka zuri ambalo lina hali nzuri ya kiuchumi, mazingira mazuri, uangalie vitu gani ambavyo licha ya kuwa vizuri vinaweza vikakuletea shida. Kwa mfano, kuna wale ambao wana uwezo, utakuta bado watu wao wanalea kimayai mayai, hawawapi vitu vya muhimu, wanakosa muda nao, wanatafuta tu hela. Hiyo pia inaathiri ukuaji wa mtoto. Lakini kuna wale ambao wako maisha ya chini, lakini nao wanaacha watoto kwa jirani, wanaacha wacheze wenyewe, wao wanaenda kutafuta. Hiyo pia inaleta madhara. Kwa hiyo lakini huku kutokuwa na usawa katika jamii inapelekea kila mtu amwathiri kwa namna moja au nyingine mwingine. Lakini pia hata maeneo ambayo tunaishi, angalia maeneo unayoishi, je, yanaendana? Utakuta katika kila mji kuna maeneo ambayo tunasema huku ni maeneo ambayo unakuta nyumba ziko mbalimbali na kuna maeneo ya kutosha, lakini sehemu nyingine wamebanana. Wale waliobanana, ina maana hao wako katika hali mbaya na watoto wao hawawezi kukua vizuri, lakini wale ambao kuna nafasi ya kutosha, hao wako katika uwezekano wa mazingira hayo kuwa mazuri kwa ustawi wa watoto wao. Lingine ni uwezo wa kuzifikia zile huduma za msingi. Kwa mfano, huduma labda za afya au za elimu. Unaweza ukakuta katika jamii kuna darasa ambalo wanafunzi wanafundishwa 100 kwa wakati mmoja, wakati kuna darasa lingine wanafunzi 25 tu. Bila shaka utakuwa unajua kwamba hili la watu 25 watafanya vizuri na watajifunza vizuri kuliko hawa ambao ni 100, kwa sababu mwalimu mwenyewe anachoka mapema, anaweza kaishia tu kuuzia kipindi au kuwatandika viboko. Kwa sababu nini? Namba ni kubwa sana. Kwa hiyo upatikanaji huo wa huduma za afya, kwa mfano, ukienda huduma za afya, baadhi ya vituo watu wamerundikana, lakini kingine unaenda unapata na huduma nzuri sana, hasa vile ambavyo ni vya binafsi. Hii inaonyesha kwamba hali ya mazingira inachangia kwa namna chanya au hasi namna ambavyo utakuwa. Lingine pia tunaloliangalia katika hizi sera na mifumo ni ule mwendelezo wa umaskini kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Katika jamii yetu tumekuwa na huu mwendelezo wa umaskini, na ndio maana utakuta mimi hapa siwazi kwa ukubwa na siachi utajiri mkubwa ambao hadi wajukuu watafurahia. Au unakuta mimi hapa au wewe hapo, unakuta ndugu zako na wazazi wanatarajia ukutunze wewe. Kwa hiyo ukiona wewe ndugu yangu, wazazi wako wanatarajia uwatunze, ndugu zako wanatarajia uwatunze, ujue ninyi mpo katika huu mnyororo wa umaskini wa kizazi, kwamba kizazi kilichopita walikuwa maskini, kizazi hichi ni maskini, na kizazi kilichopita ni maskini, na kijacho ni maskini. Lakini huu mnyororo inabidi tuukate. Ndio maana kwa wenzetu